Mchezaji Feisal Salum Feitoto ambaye yuko nje ya uwanja kwa hivi sasa ameonekana kwenye picha ya pamoja na wachezaji wa Yanga ambao wanaunda kikosi cha timu ya taifa. Feitoto amesimama kwa ukaribu na Dickson Job, yuko Kibwana Shomari, yupo Mwamnyeto, yupo Baka, yupo na Mudathiri. Picha hii imechapishwa kwenye ukurasa rasmi wa TFF na wao wameandika hivi: Kundi la mwisho la wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars limewasili Misri kujiunga na kambi ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Uganda. Lakini nikipitia katika uwanja wa komenti, mashabiki wamemshambulia Feitoto ambaye amesimama pamoja na wachezaji wa Yanga. Feitoto yuko nje ya uwanja kwa hivi sasa akiwa anashughulikia mambo yake ya kimkataba baina yake na timu yake ya Yanga. Kuna huyu anajiita Chipatula anasema Fei anaishi kama mkimbizi kwenye nchi, hana amani wala furaha. Maisha ni kuchagua, ameichafua Yanga, kuna maisha magumu leo. Kasimama na Baka ambaye ameitwa national team kwa sababu Yanga imemwandaa kama alivyoandaliwa yeye na kuitwa pia. Yanga ndio imemfanya Fei acheze Taifa Stars. Hivi huyu mtoto familia yake imekosa mtu mwenye busara kabisa, amekosa? Huyo anauliza hivyo. Grace anajiita hivyo, anasema Fei kama anaogopa hivi. Lakini Samu anasema Ibilisi naye yupo na wachezaji wetu. Shomu anasema Fei kawa mpole maskini. Alex anasema hii mechi ya Stars inashinda. Inspire anasema yupo bwana. Hizi ni baadhi ya komenti za mashabiki kupitia ukurasa rasmi wa TFF ambao wameguswa na Feitoto ambaye amesimama pamoja na wachezaji wa Yanga. Feitoto ambaye yuko nje ya uwanja kwa hivi sasa, na picha hii imepigwa na TFF wao wenyewe wakaichapisha kwenye ukurasa wao, na Feitoto ni kama unavyomuona hapo aking'ara pamoja na wachezaji wa Yanga ambao hivi juzi wametoka kufuzu katika michuano mikubwa Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya robo fainali kwa kumlaza Monastir wakiwa nafasi ya kwanza kwenye kundi lao, lakini wanaongoza ligi yetu ya NBC. Feitoto hayupo kwenye kikosi, lakini Yanga hapo ndipo ilipofika. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.